Waratibu wa afya ya uzazi ya mama na mtoto kutoka wilaya za Mkinga na Tanga wakiwa katika kikao cha pamoja chenye lengo la kuboresha huduma kwa jamii wamekutana jijini Tanga, ambapo mgeni rasmi katika kikao hicho alikuwa mganga mkuu wa jiji la Tanga Dr. Jerry Kanga. Alielezea mafanikio ya kupungua kwa vifo vya mama na mtoto kwa mwaka 2016.
Kwa jiji la Tanga mpaka sasa hivi kwa mwaka 2016 wamama wajawazito walikufa kina mama 7. Na vifo vimekuwa vinapungua siku hadi siku kutokana na mikakati ambayo tumejiwekea. Itakumbuka miaka ya nyuma, kwa mfano mwaka 2015 walikuwa wamefariki wakina mama 19. Sasa kwa 2016 wakina mama 7, tunaona ni hatua nzuri. Na kama mnavyofahamu kuna changamoto kubwa sana. Zipo changamoto ambazo zinaanzia kwa mama mwenyewe, kwa maana katika ngazi ya kaya. Ziko changamoto ambazo zipo kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, na zipo changamoto zingine za kiuchumi, kwamba mama kwa kuwa uchumi wake tu hautoshelezi anachelewa ku access huduma kwenye vituo vyetu. Na ndio maana nimesema changamoto ni jambo mtambuka. Zipo ngazi ya jamii, zipo kwenye vituo vyetu, na zipo changamoto za kimanagement.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi wa KFW mkoa wa Tanga Dina Mlwilo kutoka mfuko wa bima ya afya ya jamii NHIF ameelezea namna mama mjamzito aliyejiunga na mradi atakavyofaidika na fursa ya matibabu bure.
Mama mjamzito pale tu anapojigundua yeye kuwa ni mjamzito, anatakiwa afike moja kwa moja kwenye kituo cha afya na ataandikishwa na mradi huu, na moja kwa moja namba yake itaingia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya. Tutaendelea kumtibu yeye kipindi chote cha ujauzito na pale atakapojifungua mtoto wake kwa muda wa miezi 6, na familia yake itahudumiwa kwenye mfuko wa jamii kwa muda wa mwaka mmoja.
Penye mafanikio popote hapakosi changamoto. Na hapa baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wakaelezea changamoto wanazokutana nazo wakati wa kutoa huduma.
Kwa wito wangu mimi kama msimamizi nilikuwa naomba wasimamizi wetu wakuu ambao ni NHIF waweze kutoa kadi kwa wakati kwa hawa wanawake wajawazito ambao wako chini ya mradi wa Tumaini la Mama.
Tunaomba serikali waboreshe katika huduma za mitandao kwa hasa sisi wa vijijini, kwa sababu ili huduma iweze kupatikana kwa wakati na malipo yaweze kupata kwa wakati, ili na wale hata tegemezi waweze kupatiwa huduma kwa wakati.
Ushiriki wa kina baba uko chini. Sasa kama baba hawezi kufika kliniki, hawezi kuzitambua fursa ambazo mama mjamzito anapata.
Jumla ya washiriki 86 wamehudhuria mafunzo hayo, na pia mradi wa huduma ya mama na mtoto wa KFW upo katika mikoa miwili nchini ambayo ni Mbeya na Tanga. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.